Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, sera ya afya ya nchi yetu inatamka wazi kwamba wazee na watoto wanapaswa kupata huduma ya afya bila malipo. Na nakubaliana na wewe kwamba kuna sheria ya bima ya afya ambayo haijatekelezwa mpaka sasa hivi. Nia yangu ya kuuliza swali, nataka kujua pale wazee, hasa wazee, kama hawakupata huduma stahili kutoka kwa mtoa huduma, ni kipi kinga yao sasa? Wanaweza kwenda kulalamika wapi ili waweze kusaidiwa kuhakikisha kwamba huduma yao inatolewa? Mheshimiwa Spika, swali langu la pili, magonjwa ya wazee ni mengi, ukitaka kuyakwepa ufe haraka. Mengi yanahitaji wataalamu kama ilivyo kwa watoto. Nashukuru katika nchi yetu watoto wanapata huduma zao, wana madaktari wao. Ni lini sasa serikali itahakikisha kwamba wazee wanapata madaktari wao ambao ni wataalamu bobezi kuhusu magonjwa ya wazee?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kweli kwenye eneo hili, kwanza kwa mkoa wake wa Kagera, lakini kwenye eneo hili la kuwatetea wazee amekuwa akifanya kazi nzuri. Ndio maana natamani kumwambia Tundu Lissu ahakikishe huyu mama anarudi humu bungeni tena kwa mara ya pili. Lakini Mheshimiwa Spika ameuliza maswali mawili ya msingi sana. Swali lake la kwanza ni kwamba kwa kweli anadhani wazee na hii mfuko, kwanza hili swala la bima ya afya kwa wote sio kwamba haijatekelezwa, ni bado bunge mnaendelea kutushauri kuhakikisha tunafanya vizuri ili jambo likakaa vizuri. Lakini ya pili ni kwamba swala hapa wazee wanahudumiwa. Ndio maana nilisimama hapa bungeni nikasema serikali inatumia bilioni 661 kwenye eneo hili la exemption, la maana yake wazee wakiwa sehemu, lakini kwenye mfuko wetu wa bima ya afya inatumika bilioni 187 kutibu wazee, na hawa wazee hawachangii kwenye mfuko wa bima ya afya. Lakini nakubaliana na mbunge kwamba hatuwatibu wazee kwa 100%. Ni kweli hatujafikia 100%. Ndio maana tumekuja na mswada wa bima ya afya kwa wote ili kutenga lile kundi la watu wasiojiweza 26%, ili nayo tukishaingia kwenye bima ya afya tuweze kukava tufike 100% kama ambavyo anasisitiza mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, tunachukua wazo lako na tutaendelea kuchakata na wakati wote tutaongeza nguvu kwenye eneo hilo kama ambavyo mheshimiwa mbunge umetamani liwe. Lakini swala lake la pili la kwamba wazee wanahitaji madaktari wao maalum ni wazo zuri mno, kwa sababu moja ni wazo zuri mno na tunakwenda na kwenye Samia Scholarship ambao sasa hivi rais wetu ametoa scholarship kwa ajili ya madaktari. Kuna madaktari ambao wanakwenda na wanaenda pia kuspecialize kwenye eneo hilo la kuwahudumia wazee. Lakini nikutoe wasiwasi mheshimiwa mbunge, magonjwa ni yale yale, hata ma specialist madaktari bingwa tulionayo ni hayo hayo magonjwa ya madaktari bingwa, lakini wazee wanahitaji uangalizi maalum kisaikolojia na kisosiolojia, na ndicho unachoamini unachokisema mheshimiwa mbunge. Tutaenda kuwekeza kwenye eneo hilo na tutaweka rekodi kwamba ni mojawapo ya mambo ambayo dada yangu mama yangu umehakikisha yanatokea kwenye eneo letu la afya.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu. Subiri, kuna mbunge amesimama kule nyuma. Mheshimiwa Janet Mahawanga, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Ni kwa namna gani serikali inashughulikia malalamiko ya wazee na watoto wanaokosa huduma za bure katika baadhi ya vituo vya afya na hospitali za umma?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwamba sisi kuna utaratibu wa kuhakikisha yule ambaye asiweza kulipa, kuna utaratibu uliowekwa ndani ya hospitali ambayo wanaufuata na kuhakikisha wanapata huduma. Lakini kama ambavyo unasema kwamba ni watoto, ni kweli sheria yetu inawataka watoto wote walipiwe, na wale ambao watashindwa kulipiwa kuna utaratibu ambao uko ndani ya hospitali ambao unafuatiliwa. Na mimi nitumie tu fursa hii kuambia madaktari wetu na hospitali zetu za umma, asiwepo Mtanzania anayekosa huduma eti kwa sababu hana fedha au jambo lolote.
Waheshimiwa wabunge, changamoto ni kwamba mnaanza kusimama wakati sio, yani unapaswa usimame akiwa anasimama mwenye swali, ili nikishakuona napanga idadi hapa. Sasa mkianza kuchomoka kama uyoga hivi mnanichanganya hata hapa mbele. Mheshimiwa Agnes Hokororo, swali la nyongeza kwa kifupi.
Asante. Pamoja na wazee, sera ya afya inataka watoto wachanga na wakina mama wakati wa kujifungua wapewe huduma bure. Je, hilo linahitaji sheria mpya ili itekelezwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Hilo halihitaji sheria mpya ili litekelezwe. Ndio maana nimesema toka mwanzo kwamba kama mnakumbuka nilisema hapa tunatenga dawa bilioni 200, lakini kuhudumia tu eneo hilo la kina mama na watoto linahitaji bilioni 227. Na ndio maana nimezungumzia hapa kwenye kusamehe exemption, maana ya kutibu hilo kundi unalolisema, tunatumia bilioni 661 kwa mwaka. Mimi nachoweza kukuambia ni kweli hawahudumii kwa 100%. Ndio maana tumekuja na mswada wa bima ya afya kwa wote ili tuweze kwenda kufikia lengo ambao nyinyi wabunge hapa mnatamani lifikiwe.